Matumaini yangu kuwa huu ni mwanzo wa ushirikiano mkubwa utakaoleta tija katika maendeleo ya kiuchumi ya wanawake na vijana katika mkoa wetu huu wa Mbeya, na ninafurahi sana kusimama mbele yenu na kuzungumza nikiamini mnawiwa kunisikiliza vema. TABWA oye! Nimefahamishwa kwamba TABWA ni taasisi mpya iliyoanzishwa kwa mujibu wa sheria ya makampuni mnamo Februari 2019 yenye wanachama takribani 200 katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Lengo kuu la taasisi hii ni kuunganisha nguvu ya wanawake na vijana. Tunapoongelea hapa vijana, ina maana tuna wanaume pia. Kwa hiyo baba zetu mlioko ndani mko mahala sahihi. Lengo ni kuchagiza maendeleo ya chanya ya kiuchumi ya jamii, kuchochea fikra ya maendeleo kwa wanawake na vijana ili kuamsha ari chanya ya maendeleo na kuwajengea uwezo wa maarifa, mitaji na teknolojia. Pia nipende sana kupongeza TABWA kwa juhudi mnazozifanya kwa ajili ya kuwainua wanawake na vijana kiuchumi pamoja na kuwajengea uwezo wa maarifa katika kutimiza maono ya Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli ya kufikisha nchi katika uchumi wa kati kwa kujenga Tanzania ya viwanda. Nina furaha kubwa sana pia kukukaribisha TABWA katika mkoa wa Mbeya, na nikupe amani kabisa mkurugenzi mtendaji, kwa mkoa wa Mbeya utafanya vizuri sana. Na wakati wote tumekuwa tukiamini nyota njema huonekana asubuhi. Kwa mara ya kwanza kabisa, kikao chako cha kwanza kabisa katika mkoa wa Mbeya, mwitikio huu ni mkubwa na wa kuridhisha, na tumepata pia watu sahihi, kwa sababu ni watu wenye ari ya kutaka kujiinua katika swala zima la kiuchumi. Tuko humu watu wenye mitaji ya ngazi mbalimbali, lakini kupitia hili tuna imani kubwa sana hautatuangusha. Hawa wakina mama, wakina baba ambao tuko humu ndani na wote watakaoweza kuungana nasi hapo mbeleni, tutakwenda kuimarika zaidi kiuchumi kwa kumiliki mitaji yetu, mitaji yetu pase, sio mikopo, sio nini. Mwisho wa siku unamiliki mtaji wako wa milioni 10 wa kwako, unamiliki mtaji wako wa milioni 50 ya kwako. Kwa kupitia TABWA tunaamini kabisa tutaweza kufika huko, na serikali ya mkoa, nikimaanisha bosi wangu mkuu wa mkoa, tuna kijana mahiri, kijana ambaye anajituma, anasikiliza, kijana ambaye mnaweza kukaa chini mkashauriana. Kwa hiyo ninaomba niwape hiyo amani, mkuu wa mkoa yupo tayari na sisi wasaidizi wake tuko wakuu wa wilaya watano, wote tutakupa ushirikiano mkubwa. Yote hayo tutayafanya kwa sababu serikali inathamini sana mchango wa wanawake na vijana. Kwa kuwa kushirikiana na wadau wake imekuwa ikichukua hatua mbalimbali katika kuhakikisha wanawake na vijana wanashiriki na kunufaika kiuchumi, hasa katika kipindi hiki ambacho nchi yetu imejipanga kuelekea katika uchumi wa viwanda na kuwa nchi ya uchumi wa kati. Hayo ni baadhi ya mambo yaliyofanywa na serikali kwa ajili ya kuwainua wanawake kiuchumi na kijamii. Serikali imeanzisha mfuko wa maendeleo ya wanawake ambao unatoa mikopo yenye masharti nafuu kwa ajili ya kuwawezesha wanawake wajasiriamali wadogo kuanzisha na kuendeleza biashara, viwanda vidogo vidogo, kilimo pamoja na shughuli nyingine za kiuchumi.
Lakini pia jukumu lingine la TABWA ni kujenga mtandao wa kibiashara. Kwa mfano hapa tumekutana, wengi tumeshafahamiana, tutaweza kuunda WhatsApp group, unaona, ili wote tuweze kushirikiana, mnaweza mkauziana kupitia mtandao, mkashirikishana fursa mbalimbali na mafunzo. Lakini pia TABWA tunakuwa na mafunzo mbalimbali kwa ajili ya wafanyabiashara kutokana na mahitaji, lakini kutokana na ukanda uliopo, sababu lengo letu pia ni Kuna fursa gani? Mlikujitambulisha tukujua kwamba kuna fursa za horticulture, kuna wakulima wa strawberry, kuna fursa za mkaa mbadala, kwa mambo ambayo baadaye tutaenda kuongelea kupitia wakufunzi mbalimbali ambao tumewaleta. Kwa hiyo tunapobaini fursa, tunashirikiana na serikali kwa ajili ya kuanzisha miradi ya wanawake na vijana kutokana na fursa iliyopo katika ule ukanda ambao unaohusika. Lakini pia tuna huduma nyingi mbalimbali ambazo siwezi kuzitaja kwa sasa hivi kwa zote, nitakuwa nafasi baadaye kwa ajili ya kuwatangazia fursa mbalimbali ikiwemo za safari za nchi za nje ambazo zinaandaliwa na TAWA kwa wengi ambao wako wamesafiri na sisi. Lakini kikubwa ni kuwajengea wanawake uwezo katika maeneo mbalimbali. Tunakuwa na sekta mbalimbali hapa TAWA. Tuna sekta ya usindikaji, tuna sekta ya kilimo. Kwa hiyo kwa sababu ni makundi mbalimbali, iwe rahisi kuwafikia na rahisi kuwawezesha. Lakini pia tunawaunganisha na taasisi za fedha kwa ajili ya kupata mikopo mbalimbali ya biashara. Hizo zote ni kazi za TAWA. Lakini pia kuna grants mbalimbali ambazo huwa zinatangazwa na balozi mbalimbali. Sisi TAWA kazi yetu kukuletea fursa ili tukuunganishe na wataalamu wakuandikie proposal uweze kuomba zile fedha. Kwa hayo machache kuhusiana na TAWA, nitaweza baadaye kuelezea namna ya kujiunga ili nisipoteze muda. Naomba kuchukua nafasi hii kwa heshima kabisa nimkaribishe mgeni wetu rasmi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Chunya,